Wanaharakati TV.
Hapa Kamishna Awadh anaonyesha silaha walizozitumia wahalifu na pia ametoa wito kwa wananchi walioibiwa kufika katika vituo vya polisi vilivyotajwa.
Visu ndio kama hivi nilivyosema wanavitumia hivi. Hivi visu ni kwa matumizi ya nyumbani, watu kukatia mboga, kufanyia nini, lakini wahalifu wamegeuza sasa ndio vya kujeruhi wenzao. Lakini tunaposema nyundo, nyundo ni hizi, nazo wanazitumia kuvunjia milango, kutishia na kujeruhi watu. Haya, misumeno hii hapa.
Kata draw za ndani
Hai, hii misumeno ishafika nyumbani huko, mtu ana kabati, wanatumia kukata draw zao ili waweze kupata kile wanachokiuza.
baadhi ya simu kwanza kama hii unajua unaweka
Ndugu waandishi wa habari, hao wahalifu nao wanajifanya wameendelea. Hiki hapa mnachokiona ni kifaa ambacho wanajaza baruti humu ndani, na baadaye wanapokuwa kwenye matukio yao kiuhalifu wanakilipua. Maanake mmoja anakuwa ameshika hii kama silaha ya kumtishia mtu ndani ya nyumba yake au popote pale, na kwa haraka haraka mwananchi anaweza akaamini hiyo ni silaha, ni bastola au namna gani. Na hiki ambacho amejaza baruti, mhalifu mwingine anakitumia kuweza kupiga chini, kulipuka, na unapotokea mlio, basi mtu yeyote kwa haraka haraka anajua hiyo ni silaha ya moto. Hizi ni baadhi ya simu zimekuwa zikiibwa au wameiba huko kwenye maeneo mbalimbali. Simu hizi. Hivi vyote ndugu zangu waandishi wa habari ni vifaa vya kuvunjia. Sasa haya ni mamizula au namna gani? Hizi zinavaliwa na mhalifu mwenyeji. Mfano, wanapoenda kufanya uhalifu labda Kawe pale, wanakuwa na mhalifu mwenyeji. Kwa hiyo hii anaitumia kuivaa ili asitambulike, sababu hao wahalifu unakuta kuna wengine wanaweza wakawa wametoka maeneo ambayo ni mbali na pale walipoenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo haya ndio wanayovaa kuficha sura zao na kufanikisha uhalifu wao. Na haya ni makofia makapero ambayo walikuwa wakiyavaa. Na hizi ni shehena nilizosema za bangi, mirungi, dawa hizo za kulevya.
Wameungua kabisa.
Haya marobota yote tuliposema kilo 63 na gramu 6, zote huko. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, hizi ni hizo TV nilizosema takriban 23 zote. Hizi kama unavyoona. Na ndugu zangu waandishi wa habari, wakati mwingine kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kukizungumzwa mambo kwamba hili kundi la uhalifu ni kundi la kupangwa, kwamba labda lina mwelekeo wa mambo siasa. Wanawaambia kabisa kwamba mimi nataka TV ya inchi 65, ya inchi 50, ya inchi 55. Kwa hiyo huyo mhalifu anapokwenda au anapokwenda kule, tayari wanajua wana oda kwa mhalifu mwenzao ya TV ya inchi 65, inchi ngapi. Sasa wanapofika ndani ya nyumba ya mtu wakikosa hiyo waliokuta, wakuta labda ka inchi 20 ndo wako wanavunja, wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa ni kuonyesha namna gani hao wahalifu ambao walikuwa wanajiorganize ili kufanya mambo haya ya kihalifu ambapo tumewadhibiti. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi Ambao wameibiwa, waliowahi kuibiwa huko mali zao zikiwemo TV na vitu mbalimbali, wafike katika vituo vya polisi Kawe, kituo cha polisi Kimara, kituo cha polisi Buguruni, kituo cha polisi Stakishari, kituo cha polisi Mbagala, kituo cha polisi Chang'ombe. Kwa hiyo hivi vifaa au hizi mali zitawekwa katika vituo hivyo vya polisi ili wale wote ambao wameibiwa waweze kuja kuvitambua mali zao, na watakapovitambua watapaswa kuleta uthibitisho wa kuonyesha kwamba hicho ni kitu chake. Asije akajitokeza mwizi naye kuja kujitokeza, atakuwa amejipeleka mwenyewe mahali ambapo hapakustahili kwa nafasi yake. Ndio haya ambayo kama tulivyoeleza. Hii Noah ni moja ya wale wakimwambia kwamba bwana, tayari tumeshapata mzigo, kwa hiyo na yeye ana advance kwenda kule. Wezi wale wanapakia hizo bidhaa ambazo ni TV na mali nyinginezo, na wanakwenda kupeleka huko ambako huyo mwizi amefungua duka la kuuza vitu vya wizi. Kwa hiyo inatumiwa kama usafiri wa kuwabebea hao wahalifu, lakini usafiri wa kubebea mali za wizi. Na haya ni moja ya maboksi ambayo yanakuwa na TV. Wanapoingia kwenye majumba ya watu wakikupora TV, wanakulazimisha uwapatie na boksi la hiyo TV ili waweke, na wanapokwenda kuuza kule, na wewe unayokuja kuuziwa unashawishika, unaona hivi inaweza ikawa ina uhalali kwa kushawishiwa kwa kuwa na boksi kama hili. Gari nyingine ni hii hapa, kama mnavyoona ndugu zangu waandishi wa habari. Nyingine ni hizi hapa. Ndio maana ukiangalia magari yana tinted nyeusi kali sana, hata ukimulika na tochi wakati mwingine unaweza usione kwa haraka. Kwa hiyo na yenyewe tumeyakamata. Pikipiki nilizosema ni hizi kwenda eneo huko anakokuwa wamepanga kufanya uhalifu, na ndio maana unakuja kukuta mfano hii hapa, hizi namba wakati mwingine wanakunja hivi ili zisiwe kiurahisi. Kwa hiyo hizi nazo zinatumika kwenye matukio yao ya uhalifu na kuiba. Haya mapikipiki wanatumia sana wao kujisafirisha kutoka eneo moja. Maana wakifunga haya ma TV wakati mwingine wakutana na askari wanajua ni rahisi askari kumshtukia. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo nao wakati mwingine wanajitahidi kukwepana na mkono wa dola, lakini bado jeshi la polisi limefanikiwa kuwadhibiti.